بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب البيوع، باب السلم. ومن كمال الشريعة الإسلامية وسهولتها ومراعاتها لأحوال البشر أن أجازت البيوع على وجوه شتى، فمنها أن يكون الثمن والمثمن حالين، ومنها أن يكون المثمن حالا والثمن مؤجلا، ومنها أن يكون الثمن حالا والمثمن مؤجلا، وذلك لأن المتعاقدين قد يتيسر لأحدهما بذل العوض ولا يتيسر للثاني، وكانت القسمة تقتضي أن يكون وجه رابع، وهو أن يكون الثمن والمثمن كلاهما مؤجل، ولكن لما لم يكن بهذا الوجه فائدة للطرفين ولا لأحدهما كان ممنوعا. والسلم من باب تأجيل المثمن وتعجيل الثمن، وحكمته أن البائع ينتفع بالثمن المعجل له، والمشتري ينتفع بزيادة المثمن الذي حصل له بسبب تأجيل قبضه. وقد أورد المؤلف رحمه الله تعالى في هذا الباب حديثا واحدا، وهو حديث مروي عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين والثلاث، فقال: من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى katika kitabu chake Umdatul Ahkam min kalami Khair al-Anam mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan, kwenye kitabu al-Buyu' au kitabu al-Bay', ametuwekea mlango wa as-salam. Mlango wa as-salam, na huu ni katika ukamilifu wa sheria ya Kiislamu, kwa sababu sheria ya Kiislamu na wepesi wake, ukamilifu wake na wepesi wake inachunga hali za watu, hali mbalimbali za watu au baadhi ya mambo yanayowakabili watu, na kwa sababu hiyo ikaruhusu biashara ifanyike kwa njia mbalimbali. Inawezekana watu wakauziana, thamani ikatangulizwa ikatolewa hapo hapo na bidhaa ikatolewa hapo hapo. Mtu akatoa thamani au kama ni pesa akatanguliza, na hapo hapo akapewa bidhaa yake. Hii ni moja katika sura za biashara ambazo zimeruhusiwa katika sheria. Lakini pia imeruhusiwa kuwa bidhaa itangulizwe, thamani itolewe baadaye. Tunaweza kununua bidhaa kwa makubaliano kwamba nachukua sasa hivi, nitalipa baadaye, kwa maana kwamba nitaleta baada ya siku mbili au baada ya mwezi wa hakadha, au atalipa kwa taksit, installment, ikawa mtu analipa kidogo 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 kidogo, kila baada ya mwezi analipa mpaka deni linaisha. Inawezekana.
Na kadhalika inawezekana thamani ikalipwa sasa hivi, yani pesa ikalipwa, lakini bidhaa ikaletwa baadaye. Na ndio mlango tunaozungumzia, mlango wa as-salam. Watanguliza thamani, bwana, mimi nataka kitu fulani chenye wasifu kadhaa, ukaeleza wasifu wake na wasifu ukawa unadhibitika, ikatangulizwa thamani pale, bwana, kitu hicho unachokitaka wewe utakipata baada ya mwezi mmoja, lakini thamani yake ni shilingi kadhaa, utakiwa uzitoe pale pale, alafu usubiri sasa bidhaa yako uliyoagizia. Hii inakuwa thamanu halan walmuthammanu yakunu almuthammanu muajjala, bidhaa au sila inakuwa ni yenye kupewa muda, italetwa baadaye. Lakini aina nyingine ambayo ilikuwa takiwa iwepo lakini haina manufaa na sheria ikaizuia ni kuwa thamani yacheleweshwa na bidhaa yacheleweshwa. Nataka gari ya aina kadha wa kadha wa kadha, gari hiyo utaipata baada ya miezi miwili. Ya sawa, nimekubali na mimi nitakulipa baada ya miezi mitatu. Hapo hakuna bidhaa wala hakuna pesa, maneno tu. Ile jambo limefungwa katika sheria, halipo, mauziana maneno. Sasa bai'u salam hapa naeleza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sema an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Ulikuwa mwaka wa 13 tangu kupewa utume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa ametimiza miaka 13 tangu kupewa utume, ndipo alipohama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na huo ndio mwaka wake wa kwanza wa Hijiria, kwa sababu tarehe ya Kiislamu ya Hijiria ilianza kuhesabika tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kuja Madina. Sasa alifika Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama al-Madina, wa hum yuslifun fi thimari, na hali ya kuwa wao wanauziana kwa bei ya salam katika matunda. Muradi wa thimari hapa ni atamr, walikuwa nakusudiwa hapo ni thimaru nakhli kwa maana ya tamr. Kwa walikuwa wanauziana kwa bei ya salam katika matunda, asana, kwa muda wa mwaka, wasanatain, na miaka miwili, wathalath, na miaka mitatu, walikuwa wakifanya hivyo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man aslafa fi shay'in, mwenye kuuza kwa bei salam katika kitu chochote, falyuslif fi kailin ma'lumin, basi na auze kwa pishi maalum yenye kujulikana, fahamike kwamba kiasi chake mathalan ni pishi 30 ya ngano na aina yake, au kama ni tamr tende, basi ni tende za Hijazi, au kama ni saa ya Hijazi au saa ya Sham au ya Baghdad. Yani ifahamike hiyo kaili yenyewe ni ya wapi, kaili iwe ni maalum. Wa wazni maalumin, na wazni maalum wenye kufahamika, kama ni 30 ritili 30 na naui yake ni ratili ya Iraqi au ya Sham, basi kipimo kiwe ni chenye kufahamika. Ila ajalin ma'lumin, mpaka muda maalum. Ila ajalin ma'lum, iwe ni muajjal, kwamba kutoka leo hii katika mwezi wa Dhulqaada mpaka katika mwezi wa Safar iwe bidhaa tayari imekabidhiwa, au mwezi wa Rabiul Awwal wa hakadha, iwe kuna ajal ma'lum, ajal ila ajalin ma'lum. Anaelezea sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, hali ya kuwa ni mwenye kuhama kwenda huko Madina, walikuwa watu wa Madina Kwa sababu watu wa Madina ni wakulima na kilimo kikubwa walikuwa kinachoingizia kipato chao ni kilimo cha mitende, wakilima tende pale. Na ghaliban yule mwenye mitende yake mkulima wakati mwingine anahitajia pesa kwa ajili ya kutengeneza na kuandaa shamba lake, anahitajia pesa za kufanya maandalizi ya kilimo, anunue zana za kilimo, anunue kama ni mbolea au vitu mbalimbali vinavyotaalaq kukodisha watu au kuajiri watu, masala talqih na ta'bir na mingineyo, anahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo hana pesa, anachokifanya anachukua mkopo kutoka kwa mtu mwingine wa pesa kwa kumlipa tende baada ya mwaka au miaka miwili au miaka mitatu. Walikuwa wakifanya namna hiyo. Mkulima anachukua pesa kutoka kwa tajir, kwa mfanya biashara, ni jaiz. Mfano wakulima wa mazao mbalimbali, matunda, kama ni michungwa, machungwa wanalima, au kama ni korosho, au kama ni karanga au alizeti, basi wakulima wanahitajia pembejeo, wanahitajia zana za kilimo, na pengine wakawa hawana pesa za kufanya maandalizi ya kilimo. Kwa hiyo anakwenda kwa mfanyabiashara au mfanyabiashara anakuja kwake, anatoa pesa, bwana, pesa zangu hizi, au akaomba nataka mkopo mimi wa shilingi milioni 2 niandae shamba langu, lakini nitakulipa wewe katika mavuno nitakayoyavuna mwakani, kama natarajia labda mwezi kadhaa, mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza mathalan, au baada ya miaka miwili, nitakulipa kilo 3,000 au 4,000 za korosho mathalan, au nitakulipa kilo kadhaa za alizeti, au nitakulipa wewe mafuta ya alizeti lita kadhaa, lakini mimi nina shida ya shilingi milioni 2 sasa hivi. Kwa hiyo wakulima walipokuwa wanalihitajia hili, kwa sababu lina manufaa kwa wao katika matayarisho ya mashamba yao, na watu wa Madina walikuwa wana tabia ya kufanya hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alilikuta hili, fa aqarrahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi al-muamala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuza, akawatuza wao, akawakubalia wao muamala huu, lima fiha min intifa'i al-ba'i' wal-mushtari, kwa sababu ya yale yanayopatikana ndani yake katika kunufaika yule muuzaji na mnunuzi. Muuzaji na mnunuzi. Huyu amekopesha kwa maana ya kwamba ananunua. Mkopo huu ni kwa maana ya kwamba ananunua. Unanielewa? Akopesha kwa maana kwamba anunua, lakini hiyo bidhaa atapewa baada ya mwaka au atapewa kipindi cha mavuno. Kinafahamika kipindi cha mavuno mwezi kadhaa mathalan. Kwa ile urfu na ada na mazingira ya mali hapo, utajua kwamba ikifika mwezi wa 10 ni mwezi wa kuvuna mathalan. Kwa hiyo anachukua mkopo katika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anafanya matayarisho ya shamba lake. Kwa hiyo lakini auza ile bidhaa, na bidhaa yenyewe itakuja baadaye. Ukiutazama muamala huu unakuja kana kwamba kuna kuuza kitu ambacho mtu hamiliki, hana, lakini kwa sababu ya mlango huu na haja hii, sheria ikafungua muamala huu, ikaruhusu. Kwa hiyo huyu mwenye kuuza huyu ambaye ndiye mkulima sasa atanufaika kwa sababu atapata pesa za kufanya matayarisho ya shamba lake, pesa ambazo alikuwa hana, na pengine kama atazikosa pesa hizo kabisa, basi kilimo kwa mwaka wake huo kitakuwa kigumu, pengine akashindwa kulima au akalima kidogo asipate, asifikie katika malengo yake. Kwa hiyo kupata hizi pesa za huyu muuzaji Ambaye amekuja kumkopesha ni faida kwake yeye, kwa intifaa inapatikana, na ni faida kwa huyu mnunuzi ambaye sasa ni mkopeshaji, sasa anatoa pesa zake kwa sababu pengine akauziwa kwa thamani ndogo, pengine bidhaa hiyo ikiingia dukani itauzwa kilo moja shilingi 5,000, lakini kutokana na mazingira yalivyo kukopesha pale bila kuweka masharti, lakini mwenyewe ameona kwamba mimi nitakuuzia hii kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo akija akipata bidhaa hii atakuwa amepata kwa rahisi, naye atapata faida wakati wa kuuza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alikuta hili na akalikubali kwao, isipokuwa akawekea lakinahu sallallahu alaihi wasallam amarahum bidhabti hadhihi almuamala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waudhibiti muamala huu fi qadrihi, katika kiasi chake. Isiwe tu basi nitakupa mimi tende zangu au nitakupa mimi mahindi kiasi gani, mimi nitakupa tu kiasi gani haijulikani, la. Au nitakupa sehemu hii hapa yote hii itakuwa yako, la, haijulikani ni kiasi gani. Lazima iwe ni kwa kaili maalum au wazni maalum, iainishwe painishwe kwamba ni kilo ngapi, au kama ni kwa ujazo kama wadebe au gunia ngapi, kama ni kwa kibaba basi ni kiasi gani. Sheria itaka iainishe jambo hilo. Kadhalika na muda, kwamba lini utalipa, utalipa lini, mwezi wa ngapi, tarehe ngapi, mathalan mwaka gani. Vitu hivi viainishwe. Sio kusema wewe nipe tu nitakulipa tu, kipata kivuna nitakulipa, kisha wavuna wauza vipi, wasema si kwamba nitakulipa hata mwakani nitalima tena. La, tuainishe katika mkataba wetu kwamba ni mwaka huu mwezi fulani nitakulipa. Tumefahamu? Ili isije jahala ndani yake, kutokujulikana, alafu baadaye ukatokea mzozo mkubwa baina ya watu kwa jambo ambalo mtu ameingia kwa khiari yake na kufanya ihsani. Umekuwa umeamua kufanya ihsani kumsaidia mkulima pesa zako, alafu tayari anakuzunguka, anaanza kuleta maneno, mara wapelekana huku mara huku, masumbuana, nizaa ikaingia na husuma, wakati pale itakapokuwa imeshindikana mtu kulipa. Na watu wengi wanakuwa kuna tabia hiyo, atakopa kwa upole sana na huruma, na atakukumbusha udugu. Unajua sisi ndugu, tumetoka mji mmoja, au sisi ni ndugu, jamaa zetu. Unajua babu yako, atakutajia babu hata wewe mjui, atakutajia watu kuonyesha kwamba nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ni maombana kwa sababu ya udugu. Kwa hiyo unaweza kutaja udugu ukafukua maneno huko watu mbalimbali mpaka ukapewa. Ukishapewa sasa wamuona yule aliyekupa alikukopesha ni mpumbavu, mjinga. Akija wamuingiza huku, watoka huku, waongeza Kiswahili hiki, waongeza Kiswahili kile. Kuna watu wengi wana tabia hizi ambazo si tabia nzuri na wala si katika uungwana, jambo ambalo linawapelekea wenye navyo wawe mabakhili katika kusaidia, katika kukopesha, kwa sababu wenye kusaidiwa wana khiana. Ukaingia ubakhili kwa sababu ya kupatikana khiana. Watu wana hofu juu ya mali zao kwa sababu kuna khiana, hakuna ukweli. Hii ndio hali ilivyo. Unaweza kulaumu kwamba watu wamekuwa sasa hivi wagumu, lakini na ukweli nao haupo. Asilimia zaidi ya 90 kwa wanaokopa hawalipi kwa wakati. Wakati wa kulipa zitakuja nyudhuru 1000 kidogo. Sasa hakuna anayekubali kitu kama hicho. Kweli nyudhuru zipo, lakini basi watu wote kila siku nini? Kwa sababu watu hawana hofu juu ya mali za watu. Anaweza akafanya mambo mengine, akashachukua mkopo yeye na anadaiwa, akafanya mambo mengine makubwa makubwa, akasahau ile deni ambalo anadaiwa. Aona kwamba akifika wakati sitampiga Kiswahili tu, watu wote tunavyofanya, tasema hivi hivi, kadhi ya maisha. Mara mwisho Tumekubaliana ulipe pesa zote, waanza kulipa kidogo kidogo. Basi mimi nitamlipa kila mwezi shilingi 10,000, wewe wadaiwa milioni 5. Mimi uwezo wangu nitalipa kila mwezi shilingi 10,000 au kila mwezi shilingi 100,000, kama ni wewe wakubali. Kwa hiyo hali hizi zipo, nimeingiza istitradi hii, maneno yameingia kati hapa kutokana na hali zilivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo hali hii Mtume صلى الله عليه وسلم aliikuta Madina ya watu kukopeshana, hasa wakulima wakiwa wanahitajia pesa ili waandae mashamba yao na waweze kuziendesha bustani zao, mashamba yao, na wasimamie vizuri. Alafu unakopesha mazao yakiwa tayari kwa muda maalum na kipimo maalum, wanakuja kuwalipa wale wachuuzi au wafanyabiashara ambao wamewakopesha mazao hayo. Hii inaitwa bai'u salam, pia inaitwa bai'u salafi. At-taslif maana yake ni kukopesha. Kwa hiyo faida ya hadithi hii, hadithi ni moja tu katika mlango huu, na masaili ni mabsuta katika vitabu vya fiqh. Masala yamekunjuliwa kwenye vitabu vya fiqh kwa kuelezwa taratibu zake, masharti yake na nguzo zake. Fawaidul hadithi sasa. Hadithi inaonyesha kwamba inajuzu bai'u salam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakuta watu Madina wanafanya hivyo aliwakubalia, kwa sababu kuna maslahi katika pande zote mbili, kwa mnunuzi na muuzaji. Na pia vile vile hadithi inaonyesha kwamba ni wajibu kujua kile chenye kukopeshwa, mazao ya kukopeshwa, naui yake, kwamba utamlipa mazao gani wewe, ni tende au ngano au zabibu au ni mchele au mahindi, kitu gani utalipa. Kadhalika sifa yake ikoje, kadhalika kiasi chake. Na jambo jingine pia vile vile kufahamika muda, na huo ni katika ukamilifu wa sheria ya Kiislamu. Utasoma sheria zote zilizopita, hutaona utaratibu na muongozo kwa wakulima, eti jambo lazungumzia kuhusu wakulima. Kitabu fulani katika vitabu vilivyotangulia lazungumzia jambo la wakulima na wafanyabiashara. Sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni sheria ambayo ni khalida, imekuja kufafanua mambo haya.